Kwenye michango yetu tuliochanga tunatakiwa tuongeze kidogo.
Waswahili wanasema ukiona zinduna ambari iko nyuma. Ujenzi wa vyumba vya maabara umekuja na changamoto katika utekelezaji wake. Katika baadhi ya maeneo, wananchi wametegemewa zaidi kuchangia fedha, vifaa au nguvu kazi, licha ya vikwazo katika ukusanyaji wa michango ya wananchi.
Naitwa Sada Malunde, kaimu mkurugenzi ya halmashauri ya mji wa Korogwe. Ukiangalia kwa sababu maabara zenyewe tumesema zijengwe kwa nguvu za wananchi. Sasa mwitikio wa wananchi ni mdogo katika kuchangia hizi maabara, lakini pia unaweza ukaona kwamba wananchi na wenyewe commitment ziko nyingi. Kuna mambo mengi ambayo yanawakabili wananchi, ikiwemo ada za wanafunzi, ikiwemo labda masuala ya afya na michango mingine. Kwa hiyo uchangiaji wa hizi maabara umekuwa unasuasua.
Mwamko mdogo wa wananchi kuchangia ni kutokana na mashaka yao. Hawana uhakika na matumizi yake na wala hawaoni uhalisia wa michango hiyo na kinachojengwa.
Mimi naitwa Michael Andrew Mahimbo. Wangetupunguzia kidogo hicho kiwango wanachotuambia shilingi 10,000 kila kaya. Alafu tukichukulia na ukubwa lile jengo, labda sisi tulichukulia labda ni losheni mbili tatu zinazojengwa, ndio maana tunachangishwa hivyo, lakini bado watu wanachanga na bado hakuna kinachoendelea. Sasa miaka mitatu minne hamna kitu kinachoendelea, bado unafuata unaambiwa toa hela.
Kwa jina mimi naitwa Moses Julius, naishi hapa Kilole. Maabara zetu bwana za sekondari, tatizo linazopata ni changamoto kubwa, kwa sababu tunachanga michango lakini maabara hizi haziishi. Utakuta mara mabati yameibiwa na baadaye wanakuja wasema tuchange. Kwa hiyo sisi tumeshindwa kuendelea kuchanga.
Wananchi wengi wanalalamika kuhusu uwazi kwenye michango wanayoitoa. Wanadai hawapewi taarifa na viongozi wao.
Mimi naitwa Rose Stanislaus na kama Manzese Kilole. Itakuwa ni uongozi hautendi haki, na ilikuwa inatakiwa itishe mkutano ili ijulikane kwamba maabara ile iliyopatikana ni kiasi gani na tumefanya nini na tumefikia wapi, lakini hilo halijatokea.
Mimi naitwa Tatu Danieli. Tutapewa na nani sasa? Sisi kazi yetu nkuchangishwa, lakini zinako kwenda hatukujui.
Mtazamo wa serikali ni nini kuhusu yote haya? Mwanakombo Shabani ni afisa mtendaji wa kata ya Kilole huko Tanga.
Sasa kwa ukweli taarifa kama hizi huwezi kutembea nyumba hadi nyumba ukamweleze kila mmoja, isipokuwa unatakiwa uzitoe kwenye mkutano, na wananchi kwenye mkutano hawaji, ndipo pale mtu anabaki analalamika kwamba sipati taarifa, lakini hahudhurii mkutano.